Tunaanzia jijini Lagos, Nigeria, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Serikali ya Nigeria imezungumza kuhusu tukio la wanafunzi takribani 136 kutekwa siku ya Jumapili. Watoto ambao imesemekana watekaji wanataka naira milioni 100 ili waachie watoto wao. Katika tukio hilo, watu wenye silaha na pikipiki waliwateka wanafunzi wa seminari ya Kiislamu iliyopo Niger, wakiwemo watoto wenye miaka 5 tangu Disemba mwaka 2020 mpaka sasa watoto wapatao 800 wamekwisha tekwa. Ni taarifa kutoka Lagos, Nigeria. Serikali ya Nigeria imezungumza kuhusu tukio la wanafunzi takribani 136 kutekwa siku ya Jumapili. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, sera maalum ya diaspora kutungwa mwaka huu. Kabla ya mwaka 2021 kuisha, serikali itakamilisha sera ya nje inayojumuisha sera ya diaspora ili kutambua umuhimu wao katika kuchangia maendeleo. Hayo yamebainishwa na waziri wa mambo ya nje Balozi Liberata Mulamula, ambapo amesema masuala ya diaspora yatapelekwa kipaumbele. Ameyasema hayo akizungumzia ushauri aliotoa mbunge wa viti maalum kupitia NGOs Neema Lugangira katika mchango wake kwenye bajeti ya Wizara ya Mambo ya Nje. Lugangira alitaka serikali itunge sera ya diaspora ambayo ni muhimu kwa sababu jambo hilo haliwezi kuendeshwa na Wizara ya Mambo ya Nje. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma, sera maalum ya diaspora kutungwa mwaka huu. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, serikali yapiga marufuku uuzaji na ununuzi wa dawa kwenye vyombo vya usafiri. Mkurugenzi wa mamlaka ya dawa vifaa tiba Adam Fimbo amesema ni marufuku abiria kununua dawa hasa za kutibu magonjwa zinazouzwa kwenye vyombo vya usafiri, na endapo mnunuzi na muuzaji watakamatwa watachukuliwa hatua. Mkurugenzi huyo amesema kabla ya kutumia dawa inapaswa mtu kupata ushauri na wataalamu wa afya pamoja na kufanya vipimo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, serikali yapiga marufuku uuzaji na ununuaji wa dawa kwenye vyombo vya usafiri. Na taarifa kutoka DRC Congo yakabiliwa na wimbi la tatu la COVID-19. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakabiliwa na wimbi la tatu la virusi vya korona huko Kinshasa, imetajwa kuwa kitovu cha maambukizi. Kiwango cha chini cha chanjo kitozingatia kanuni za usafi zilizopendekezwa zimetajwa kuwa sababu za kuongezeka kwa kiwango kikubwa cha maambukizi ya COVID-19. DR Congo imeripoti maambukizi na vifo vichache ikilinganishwa na nchi nyingine za Afrika, lakini Jumatano Juni 2 mwaka 2021 maambukizi mapya 243 yalirekodiwa. Ni taarifa kutoka huko nchini Kongo yakabiliwa na wimbi la tatu la COVID-19. Na taarifa kutoka WHO, kusuasua utoaji wa chanjo za COVID-19 kutapelekea hospitali za Afrika kuelemewa. Shirika la Afya Duniani WHO limetahadharisha kuwa hospitali za Afrika ziko hatarini kulemewa na wagonjwa wa virusi vya korona kutokana na zoezi la upelekaji na utoaji chanjo kusuasua. Mkurugenzi mkuu wa WHO kanda ya Afrika Daktari Matshidiso Moeti amesema kipaumbele kwa sasa ni kupeleka chanjo barani humo, kwani majira ya baridi yanaweza kusababisha virusi kwa kasi sana. Wagonjwa walioko Afrika ni asilimia 2.9 katika wiki mbili zilizopita. Kumekuwa na ongezeko la maambukizi kwa asilimia 20 ikilinganishwa na hapo awali. Hadi sasa ni asilimia 2 pekee katika watu wanaoishi Afrika waliopata walau dozi moja ya chanjo ya COVID-19. Ni taarifa kutoka WHO. Kusuasua utoaji wa chanjo za COVID-19 kutapelekea hospitali za Afrika kuelemewa. Na taarifa kutoka nchini Urusi, mkosoaji wa serikali akamatwa akidaiwa kutokulipa kodi. Dmitry Gudkov ambaye ni mmoja wa wakosoaji wakubwa wa serikali ya Urusi amekamatwa na polisi huku akiwa na tetesi anaweza kufungwa jela. Polisi walimsaka kwa madai ya kulipa kodi ya nyumba tangu mwaka 2015. Ikiwa atapatikana na hatia, Gudkov anaweza kuhukumiwa kifungo cha hadi miaka 5. Ni taarifa kutoka huko nchini Urusi, mkosoaji wa serikali akamatwa akidaiwa kutokulipa kodi.
Na taarifa kutoka huko nchini Mali, Umoja wa Afrika wasimamisha kwa muda wanachama wa Mali. Umoja wa Afrika AU umeondoa kwa muda wanachama wa Mali kufuatia mapinduzi ya kijeshi ya wiki iliyopita, ikiwa ni ya pili ndani ya kipindi cha miezi 9. Mapinduzi ya kwanza yalifanyika Agosti mwaka 2020 na nchi ilirejea katika hali ya utulivu baada ya kutangazwa kwa viongozi wa kiraia kuongoza serikali ya mpito. Utawala huo umepinduliwa tena na AU imeamua kuitenga Mali ikitanguliwa na ECOWAS ambayo iliwafutia wanachama mara baada ya mapinduzi. Ni taarifa hii kutoka huko nchini Mali, Umoja wa Afrika wasimamisha kwa muda wanachama wa nchi ya Mali. Na taarifa kutoka shirika la ILO, mamilioni ya watu duniani kupoteza ajira kutokana na COVID-19. Shirika la kazi duniani ILO limesema mamilioni ya watu watapoteza ajira zao kwa kupungukiwa muda wa kufanya kazi kufuatia janga la virusi vya korona. Katika ripoti yake ya tathmini, shirika hilo limesema ikiwa janga halitaongezeka, soko la ajira litapaswa kuanza kurudi kwenye hali nzuri katika kipindi cha nusu ya pili ya mwaka. Hata hivyo, mwaka 2020 asilimia 8.8 ya saa za kufanya kazi kwa watu wengi zilipotea. Watu milioni 220 huenda wakakosa ajira mwaka 2021 na watu milioni 205 watakosa ajira mwaka 2022. Taarifa hii kutoka shirika la kazi duniani, mamilioni ya watu duniani kupoteza ajira kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Na katika michezo na burudani, unafahamu goli aliyolifunga la mkono Diego Armando Maradona. Goli hilo lilifahamika kama mkono wa Mungu. Ni bao ambalo Diego Armando Maradona alifunga kwenye mechi ya nusu fainali ya kombe la dunia kati ya Argentina dhidi ya taifa la England Juni mwaka ya 1986. Diego Armando Maradona aliruka kama anapiga kichwa, badala yake aliupiga mpira kwa mkono ukampita kipa Peter Shilton na kuifanya Argentina kuongoza goli 1-0. Mwamuzi alishindwa kuona tukio hilo vizuri na hakukuwa na teknolojia za kumsaidia kwenye maamuzi, na aliamuru moja kwa moja hilo ni goli na mpira uende kati. Ni kumbukumbu hiyo ya goli aliyolifunga Diego Armando Maradona, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Argentina na kocha wa timu mbalimbali. Kwa sasa ni hayati huyo Diego Armando Maradona, baada ya mwaka huo mwaka 1986 kuwafunga Waingereza kwa mkono, goli ambalo liliitwa mkono wa Mungu. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, shukrani sana.